Wewe si deputy president, ushaondolewa hapo Gachagua. Unajaribu kupambana na Ruto, hiyo hautawezana na Ruto, hiyo nakuambia for free Gachagua. Maana Ruto yeye, kama Ruto yeye alipambana na serikali ya Uhuru na leo hii Ruto ni president. Wewe Gachagua, wewe ni deputy, unataka kupambana na Ruto ati wewe unataka uone nani ateka mkubwa wa magavana. Hiyo ni uongo na hiyo ni ndoto ya mchana. Ninakwambia Gachagua, wewe hata nikiangalia mlima sasa hivi wamesha kusahau mlima, wamesha kuondoa kwa hesabu. Kama unakuja unapata kina kama Kimani Ichung'wah, Ndindi Nyoro wameshaweka mikutano wabunge ndio hao wamekuja pamoja wa kukung'atua mamlakani. Ukiangalia saa hii Kindiki yeye ni Ruto project, yeye ni project ya Ruto. We tayari Gachagua uko wapi? Ndio tunakwambia Gachagua, hizi vita ambayo umeanza hautasiweza. Hizi vita zinakulemea, hizi vita zinakushinda, hizi vita huwezi pigana nazo Gachagua. Wewe ushaisha hesabu, wewe ni mtu ambaye uko umeshaisha Gachagua, na hakuna vile unasema unaweza pigana na Ruto. Mimi nakushangaa sana Gachagua, nakushangaa sana na vile unasema unataka kupigana na Ruto. Kwa hivyo sisi tunasema hivi, lazima Gachagua itabidi utii, itabidi uheshimu Ruto. Wewe ushaisha. Ukiangalia watu wa mlima wameshakukataa, watu wa mlima wameshakugeuka, watu wa mlima hawaoni ukiwa na faida yoyote, hauna faida yoyote. Kwanza wewe Gachagua, tukija kuangalia wewe ni mkabila, wewe ni mkabila vizuri sana, na ile kitu uliongea ati sasa wewe unataka kuunganisha watu wa mlima, badala useme watu wa Kenya unasema wa mlima, na huku unasema unataka kukuwa rais. Rais mgani mkabila? Rais mgani huyu ana mwelekeo? Rais mgani huyu ana roho ya kusaidia? Tunakuambia Gachagua, wewe chuma chako kimotoni. Kupambana na Ruto ndugu yangu hautaweza. Hiyo naye nakukataza for free. Ruto hautawezana na yeye. Mimi nakurudisha kwa historia. Ruto aling'ang'ana na serikali na ilikuwa mpaka na kina baba Raila ndani, ilikuwa na kina nani, mpaka kina Atwoli walikuwa pale, wale mamonti bilionea, lakini Ruto aliwabwaga wote chini, akabwaga Uhuru chini, akabwaga Raila Odinga chini, akabwaga Atwoli chini, akabwaga kila mtu. Sasa wewe Gachagua, wewe ni kama chawa kwa Ruto, hauna kitu chochote mbele ya Ruto. Ruto anaenda kukubwaga chini vizuri sana. Mimi nasema watu wa mlima washakuacha Gachagua. Senye tunajua saa hii mlima ule mtu saa hii tunajua anawezana sasa huko kwa mlima. Huyo tunamjua tu ni Paul Njoroge huyo tu ambaye amekuwa former senator wa Nakuru. Huyo ndo atakuja kukua kiongozi wa mlima, sio wewe Gachagua. Kama Kindiki ndio huyu amekuwa endorsed akuwe kingpin wa Mount Kenya. Wewe ulikuwa wapi Gachagua? Ndio tunakwambia Gachagua, chenye kiko wewe anza kupanga virago 2027 hautakuwa hapo mahali yako ishaisha na yako ishasaulika na yako hautaonekana tena. Kwa hivyo sisi tunasema hivi, watu wa mlima wameshaamua. Ukiangalia mtu kama Ndindi Nyoro, ukiangalia mtu kama Kimani Ichung'wah, hao ndo wameitisha mikutano yote. Hao wabunge 47 wamefika 50 wako against wewe. Jiulize ni kwa nini? Maana walikuja wakaona wewe uko na ukabila, walikuja wakaona wewe ni ule mtu wa kugonganisha Wakenya, ni ule mtu wa kutenganisha Wakenya, ni ule mtu ambaye hataweza kuunganisha. So kwa hivyo sisi tunasema hivi, jambo lenye liko hapa hivi, Gachagua yako imeshaisha na imeisha kabisa, imeisha kabisa. So mimi nikimalizia hapo nikisema hivi, mambo ambayo imetendeka upande wa Mombasa. Mombasa, mimi nashangaa sana na huyu governor ambaye ni Abdulswamad, ati yeye anaonea mama Zamzam wivu kwa sababu mama Zamzam anatembea na mume wake. Ukiangalia hata Mheshimiwa Ruto amesafiri na mke wake mpaka kule Amerika. Ukiangalia kila kiongozi hapa anatembea na mke wake. Mbona huyu governor ananunua magoons, ananunua magoons waende Wavamie mama Zamzam. Anawanunua kwa nini? Hiyo ni kumaanisha nini? Kwani yeye akitembea na mke wake ni kumaanisha amemwajiri kazi? Sisi tunauliza hivi, kama mama Zamzam anatembea na mume wake inamaanisha amemwajiri kazi? Hii ni ndoa na hii ni relationship. Hawa ni watu wawili wanapendana. Kama wewe gavana umeona huwezi tembea na mke wako, basi kaa kando. Wacha kwenda kuanza ati unaanza kutuma vijana waanze kuvamia mama Zamzam. Mama Zamzam yeye ni mama ana heshima yake. Ni mama ameheshimika hapo Mombasa. Ni mama ndio anaenda kuchukua ushukani kukuwa gavana wa Mombasa. Ni mama ambaye ako na maono. Ni mama ambaye anaenda kutengeneza Mombasa. Vijana wameingia kwa mihadarati pale Mombasa. Vijana mihadarati imewaharibu, na tunajua mama Zamzam akiingia hapo hivyo, hiyo mihadarati haitakuwa. Vijana watasoma, wanadada hawatashika tu mimba za mapema. Tunataka saa hii mama Zamzam akiingia akichukua ushukani, hii mambo ilikuwa ati unakuja unapata kama unaona vitu za ushoga, wewe gavana mzima uende ununue, uende ununue wauni waende wamlawiti huyu kijana ambaye ni blogger, walale na yeye nyuma. Umeshaharibu uzazi wake. Sasa hii yeye hawezi patia mwanamke mimba akapata watoto. Yaani unafanya vitu kama hizi alafu unataka sisi hatukusifu. Wacha tukwambie Gavana Abdulswamad, umefanya jambo la uchungu, hata umeaibisha Waislamu na umeaibisha Waarabu, umewaibisha wewe, umewaibisha.
Mimba na mboro inaingiliana wapi? Mimba na nini inaingiliana wapi? Mimba na kukuliwa nyuma inaingiliana wapi?
Hata Joho mwenye alikuweka hapo umemwaibisha. Hata Raila mwenye chama cha ODM umemwaibisha. Umeaibisha wana Mombasa na umeaibisha Wakenya kwa jumla. Mimi nasema hata saa hii haingekuwa bado uko kwa hiyo ofisi, inafaa uondolewe kwa hiyo ofisi, uende ufanyiwe, uende ustakiwe, maana hii si vizuri. Hatukubali, eh? Hatukubali tuone ati mtu ako kwa ofisi na already ameshafanya maovu. Umetenda maovu na bado uko kwa hiyo ofisi. Kwa hivyo mi nasema huyu gavana achukuliwe hatua, na mwenye anaenda kuchukua ushukani si mwingine. Hii wakati Mombasa inaenda kuongozwa na mama, na mama si mwingine, ni mama Zamzam. Anaenda kubadilisha maisha ya wana Mombasa, anaenda kulainisha mabarabara, vijana wanaenda kupata ajira, kina mama wanaenda kupata tiba bora, na kuambia Mombasa inaenda kukua kama nchi za kule nje, na hiyo ndo tunataka, maana mama ni mpishi na anajua kupika. Tunasema mama Zamzam, wakati ni wako, Mombasa ianze kukuzoea mapema. Asante.